Hello wana KHP, natumai mko salama na mimi niko poa. Pole kwa sound sababu niko beach na kuna upepo licha ya kuwa sio mingi, na pia sijabeba microphone. Najua ni wengi wamejiuliza KHP amepotea, kwani shida ni gani? Kwa nini hatumuoni bwana KHP? Hakuna message yoyote anatupea, hakuna video yoyote anafanya. Na wengine wanasema mpaka tukiandika message sometimes hajibu, anachukua muda na vitu kama hizo. Mambo ni mengi, ndio sababu ya kwamba hakujakuwa na video kwa KHP, hakujakuwa na update wala vitu zimekuwa ni kama zinasimama kidogo, ila hivi karibuni natumai ya kwamba nitaendelea kufanya shughuli yangu kama kawaida. Kama kawaida, kumekuwa hali ya kibaridi, kumekuwa hali ya homa homa, hali ya kuwa busy, lakini tunashukuru Mungu tuko salama, na kama vile unaona jua limeanza kurudi, weather iko sawa. Kama naweza nikatembea hivi tena kando ya bahari bila sweta, hali iko sawa. Najua kuna sehemu ya hii bahari ambao niliwaonyesha kwenye video zetu za hapo awali ya kwamba kulikuwa kumeganda, kama vile unaweza ukaona. Kwa sasa bado kuna snow hizi area za mwisho mwisho, hizi area za mwisho mwisho hapa, kitambo uingie kwa maji kabisa, bado kuna snow kiasi ambao unaona ice kiasi ya mabaki ya snow ambao bado iko hapo. So maji bado ni baridi baridi kabisa. Saa hizi watu hawawezi wakaogelea. Saidi ya pili, kama naweza nikazunguka, kuna watu kama unaweza ukaona huko, kuna watu kiasi ambao wamekuja pia kuvuta hewa ya baharini, kupigwa na upepo na kucheza tu kwa mchanga, lakini watu hawajaanza kuingia kwenye maji bado. Kulikuwa na fence ambao lilikuwa liliwekwa hapa hii wakati wa winter, but fence limeshatolewa. So sasa hii kuko free, unaweza ukaja kwa maji, unaweza ukaanza kuja kucheza sawa na vile ambavyo unataka. Ila nilipendelea sana kuweza kufanya video hii kwa ajili ya kuwajulisha ya kwamba nimekuwa nikishikana kidogo na mambo mengi ambayo imekuwa ikiingilia. Kuna vitu ambazo ninasoma sasa hivi, ni mwanafunzi, lazima nishughulike na mambo mengine mbalimbali. So hizo zote zimechangia kwa kufanya ya kwamba sijakuwa na muda sana ama sijaonekana sana mtandaoni kwa ajili ya kufanya video na kadhalika. Ila kuna baadhi ya vitu ambazo ninafuatilia kusudi niweze kuja na nguvu na niweze kuja na update muhimu sana na vitu ambazo zitakazosaidia. Unajua, kama vile nilisema sipendi mwaka huu kufanya tu video sababu ya kufanya video, ila lazima nifikirie sana na niangalie zile njia muhimu na vitu muhimu ambazo zitasaidia. So mimi nikitua hewani nihakikishe nafanya kitu ambao ni ya maana, kitu ambao inafaa. Sitaki kutumia muda mwingi kukaa online na siwezi kusaidia, ama ninatumia muda mwingi kufanya videos alafu wale ambao wanasaidika ni wachache. Ndio maana ukiona sijaonekana, najaribu kufanya juu chini, nitafute zile vitu ambazo ni muhimu, zile ambazo zitakusaidia wewe ambaye una haja ya kuja Canada. Na ndio sababu kubwa pia ya kwamba sijaonekana sana mtandaoni. Sio tu shughuli zangu ndio zinanifanya kuwa busy, ila naendelea pia kufikiri sana, kutafuta sana Na kuona zile njia ambazo zitatusaidia na kuwezesha watu kuweza kufanikisha ndoto lao na ombi lao la kuweza kuja Canada. Maana bado tuendelee kuwa na tumaini ya kwamba KHP ako hapa kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanahitaji kuja Canada kadri niwezavyo, na ikiwa ni zaidi ya uwezo wangu nitakuambia tu ya kwamba siwezi. Upepo unazidi kuwa mkubwa na mahali ambapo nakaa ni sehemu ambayo ninaangalia mimi, kwa hiyo sauti yangu itaendelea kuwa affected. So mimi nawapenda sana na najua tutaendelea kuenjoy summer pamoja. So summer iko karibu, hii ni spring already, tumeshaanza kuona jua, tumeshaanza kuishi temperature za 15 degrees, hali inaendelea kuzidi kuwa sawa. Nawapenda sana guys, mimi ni wenu KHP hapa tena. Thank you.